Kwa hiyo baba yako anatuona sisi washirikina, si ndio?
Ndio hivyo Abdalla, mtaa wote wanajua kuwa babako ni mshirikina.
Fatuma, asante sana, nimekuelewa, nashukuru. Acha nikajifikirie, nitakupa jibu.
Mume wangu, huyo Abdalla mbona mpaka sasa hajarudi?
Ndo nashindwa kuelewa mamake. Kwa sababu Abdalla ameondoka kwenda kutufuatilia jibu. Tukaamua tukae hapa hapa tupige story, tupange mipango, lakini sielewi.
Au kachanganya na michezo huyu?
Sasa atakuwa kachanganya michezo, sisi katuacha hapa vibarazani. Mjomba wake, dada zake, babake mdogo wamesubiri mpaka wamechoka sasa hivi. Wameamua wameondoka, sisi bado tumsubiri Abdalla tu. Haya, kwema baba.
Wewe si waulizwa na baba yako. Uko nakotoka kwema?
Kwema Abdalla? Sina sema na wewe mimi. Sisi tumekaa tangu sasa kukusubiri wewe. Sasa umekuja umekuwa una nini huko unakotoka?
Wazazi wangu, hakika niliyoyakuta huko kwa Fatuma si maigizo, ni movie iliyokamilika. Kwa sababu nilitegemea atanipa majibu mazuri, lakini majibu aliyonipa ni ya kunifedhesha mimi na sio mimi tu, mpaka familia yangu.
Unasemaje wewe? Maneno gani?
Majibu gani alokupa?
Majibu alionipa mimi ni haya. Fatuma, binti mzuri, binti mrembo. Nilivyoona tu simu yako, moyo ulienda mbio kama saa mbovu. Nikasema alhamdulillah, nitapata jibu zuri. Na leo ndo maana umeniona niko hapa. Nipe jibu langu Fatuma. Usinicheleweshe, maana nasubiriwa mimi.
Abdalla, naomba niwie radhi kwa haya nitakayokuambia.
Fatuma, sema chochote mimi nitakusikiliza.
Sawa, ipo hivi. Baba yangu hataki mimi na wewe tuoane. Amekataa katu katu. Na mimi sipo tayari kukosa radhi ya wazazi. Ipo hivyo Abdalla.
Fatuma, unaongea nini?
Ndio hivyo Abdalla. Itabidi ukubaliane na hiyo hali. Japo natambua unaumia sana. Ila itabidi ukubali matokeo. Maana ndoa nzuri ni ile yenye maridhiano pande zote mbili za wazazi. Pole sana Abdalla.
Hapana, hapana Fatuma. Hebu ongea na babako tena. Huenda anaweza akabadilisha msimamo wake. Kwa nini babako ametoa maamuzi haya?
Anasema hivi, familia yenu ni washirikina. Hasa baba yako anapiga ramli, anatengeneza hirizi. Kwa mujibu wa dini yetu haitakiwi, ni shirki. Ndio hivyo Abdalla.
Aha. Sasa nishapata jibu. Kwa hiyo baba yako anatuona sisi washirikina, si ndio?
Ndio hivyo Abdalla, mtaa wote wanajua kuwa babako ni mshirikina.
Mzee Mussa Amefikia huko kunidhalilisha mimi mitaani, azunguke kila pembe kunitangaza hivi na vile, lakini sawa, Abdalla kapumzike, nitajua nini cha kufanya mimi. Abdalla, wewe nenda zako kapumzike.
Shoga yangu, mimi nimekuja unipe ushauri kwa sababu wewe ndio mshauri wangu mkubwa. Si unajua kama Fatuma kapata mchumba?
Najua.
Wiki ijayo ndio inaletwa posa. Lakini cha kushangaza baba Fatuma hataki kabisa mambo ya kuolewa Fatuma. Yaani hataki, unajua hataki. Hivi nimekuja unipe ushauri. Yule baba yuko sahihi kweli kukataa mtoto asiolewe?
Mama Fatuma, shoga yangu, nimekusikiliza na nimekuelewa. Kwa mume wako hataki mwanao Fatuma aolewe. Lakini ushauri wangu ninakushauri shoga yangu, sisi ni watoto wa Kiislamu. Pepo zetu zipo chini ya nyayo ume zetu. Wanachokiongea ume zetu napaswa tukisikilize, hasa ukizingatia maneno ya mtume wetu. Aizeka mume wako kafuatilia, ameona familia haiko sawa. Vuta subra Mama Fatuma. Kama riziki ipo, mwanao ataolewa tu. Msikilize mume wako. Mimi huo ndo ushauri wangu.
Shoga yangu, kumbe leo umesoma dini eh? Maana nimetoka huko nimekuja hapa unipe ushauri wa maana. Kumbe unipe ushauri wa kijinga. Aha, nishakujua. Kumbe wewe pia hutaki mwanangu aolewe. Lakini ninachokwambia mwanangu ataolewa, ataolewa tu.
Mama Fatuma. Mama Fatuma.
Mama, ndio hivyo. Nimeshamwambia Abdalla ukweli wote. Kwa sababu mama, mimi sijaona sababu ya kumficha Abdalla. Baba kashasema hataki yeye anioe kwa sababu ya ushirikina aliokuwa nao, na mimi siko tayari nikose radhi ya baba kwa sababu ya Abdalla. Mama,
Hivyo una akili kweli wewe? Ni kitu gani wewe kimekutuma ndio kwa kina Abdalla kule ndio kwambia upuuzi kama huo? Eh? Ni kitu gani nakuuliza? Wewe mshenzi wewe. Hivi una akili kweli wewe? Umekwenda kule ndio kumwambia kama mimi ni baba akaniambia ni mshirikina. Ni maneno gani ya kumpelekea mtu maneno kama hayo? Wewe mpumbavu wewe. Wenzako wanatafuta ndoa, wewe unavunja ndoa. Mshenzi mkubwa wewe. Ni faida gani umepata kwenda kusema maneno kama hayo kule? Wewe mtoto mpuuzi wewe. Alafu unaniambia kabisa nimekwenda kumwambia Abdalla kule sijui nini na nini. Baba akasema mshirikina sijui nini. Umeona umefanya sifa sana eh? Mshenzi mkubwa wewe. Tena usiniambie mimi maneno kama hayo, mshenzi wewe. Mpumbavu mkubwa wewe. Sasa ninachokwambia mimi kama mzazi wako nilokuzaa, utaolewa, utaolewa tu na Abdalla. Eti sitaki kuolewa na Abdalla. Radhi ya nani utakaoipata? Mimi ndio mzazi nakwambia utaolewa. Mwanangu Abdalla, kwa jina jingine baba mkwe wangu, nimekuita hapa kuhusu maongezi mlioongea jana Fatuma. Kwanza pole sana mwanangu.
Asante sana.
Kwanza kabisa nataka nikuhakikishie maneno aliyokuambia Fatuma hayana ukweli ndani yake. Mimi ninakuahidi ndoa iko pale pale. Na mimi niko mstari wa mbele kuhakikishia kwamba lazima utamuoa mwanangu Fatuma. Na hivi ninavyokuambia nimeshaongea na mwanangu Fatuma, amenihakikishia kwamba yuko tayari kuolewa na wewe. Sawa mwanangu?
Ni sawa mama, ila maneno aliyoongea Fatuma kuhusu familia yetu ni maneno ya kutufezesha sana. Hivyo basi, hata ukisema Fatuma yuko tayari kuolewa na mimi, bado baba yake hatokubali, kwa sababu yeye ndiye aliyesema familia yetu ina shirki. Huoni kama unanipotezea muda?
Hapana mwanangu, mimi sikupotezei muda. Mimi niko pamoja na wewe mwanangu. Na hiyo misimamo ya babake, wewe isikuogopeshe. Mimi ndio mkewe, atake asitake, ni lazima utamuoa Fatma. Hilo lisikupe wasiwasi mwanangu.
Mama, naona kama unaniletea maigizo. Hebu niache kwa sasa, nina mawazo mengi sana. Usinichanganye tena, naondoka.
Hapana mwanangu, sikuchanganyi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu bwana mzee mwenzangu.
Ushakaribia.
Kwema?
Sio kwema.
Kulikoni?
Huyajui? Eh? Kama mwanangu alileta posa kwako kutaka kumposa mwanao, leo hii huwezi ukakataa yakawa kimya kimya kama tulivyoleta posa, ukaanza kuninadi mitaani kila pembe, vikao vyote vya kahawa unanifikishia mimi salamu. Huu ndo nimekujia hapa mimi kutaka kuuliza.
Ndiyo, nimekutangazia mtu aliye mwema mtangaze kwa wema wake, watu wamjue kwamba huyu ni mwema. Aliye mbaya mtangaze kwa ubaya wake, watu wajue kwamba fulani mbaya. Mimi nasema kwa mujibu wa msingi wangu mimi, mwanao sitaki amuoe mwanangu. Ukoo wako sitaki kuuchanganya na ukoo wangu mimi, kwa sababu wewe ni mshirikina, mushriki.
Mimi eh?
Wewe ni mshirikina kwa sababu unapiga ramli, unajua mambo ya ghaibu, kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekikataa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunafuata mafundisho yake kwamba unapoangalia ramli ni haramu mutlaka, na wewe ndivyo ufanyavyo. Ndicho kitu ambacho sitaki mwanao amuoe mwanangu. Mtatushirikisha na nyinyi, sisi pia tu washirikina.
Ndio maana ukatoka ukazunguka mitaa yote kuninadi kama mimi ni shirki, kwamba wewe una elimu sana wewe kunishinda mimi.
Ndiyo nimezunguka kwa sababu aliye mwema mtangaze, aliye mbaya mtangaze, ili wamjue mtu kwa wema wake na kwa ubaya wake ujulikane. Wewe rafiki yangu mshirikina,
Ulishakuja kwangu mimi wewe nikakupigia ramli.
kwani unapigia ng'ombe au unapigia mbuzi? Hao hao unawapigia ramli ndio wanakuja kusema huku.
Angalia vile wajifanya una dini sana wewe. Waijua dini wewe?
Ndio, ndio.
Dini waijua wewe? Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na waganga, kulikuwa na wachawi, kulikuwa na wanga, na mpaka Mtume alirogwa. Ulimsikia akamkaripia mtu kama unavyotutangazia wewe, fulani ni mwanga, fulani ni mchawi.
Kama mtume alirogwa, alikwenda kwenye ramli au alitumia dua za Mwenyezi Mungu tu mpaka akapona?
Sasa mimi napiga ramli, una uhakika?
Ndio, ndio.
Ulishakuja na ushahidi wako kwangu nikakupigia ramli.
Wewe unapiga ramli, nisingekuambia kulil haki wa inkana murra. Mimi nitakuambia kile utakavyo. We ruka utoje, uruke utoje, lakini we mushriki kwa sababu unapiga ramli.
Sasa mimi naondoka na jibu lako utalipata.
Mimi nakwambia hivi, man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu wahid al-qahhar.
Ni wewe tu sasa.
Kakantisha nini? Namtegemea Mwenyezi Mungu bwana. Kulil haki wa inkana murra, ukweli utasema muda wowote japo kwa ni uchungu.
Musa, Musa, una elimu kunishinda mimi wewe? Kwa elimu gani uliokuwa nayo, mjinga mmoja, mtu mzima hovyo wewe? Angalie vile unakashifu mpaka sunna za Rasulu wewe. Ndevu unanyoa kama mtoto wa kike. Leo umefika wapi hapa? Siku zako nakupa 4, nakupiga mabusu, nitakuchezea na nitakufanyia uhuni wa hali ya juu. Mjinga mmoja. Au niwachanganye nyote nyinyi wawili hapa, wewe na hicho kigori chako. Angalia vile, mjinga wa mawazo wewe. Mtu mzima umekuwa kama mkigori na uzuri wote huo ulionao. Leo kwa kweli sikuachi. Musa mrembo, shekhe wa shekhena, uzuri namna hii eh? Sasa leo ile ndoa ndo nakupa ndoa mimi, nikuoe mjinga mmoja. Tuyaogopa majukumu tu. Tulia hapa, pige visi eh? Wewe si ni mzuri tu, kunywa hii kiboko yako wewe, shehe shehena. Nimekwambia nitakuoa wewe, nikuoe leo? Jinga lala fala mmoja wewe. Nisikie kauli yako tena, habithi wewe. Uzuri huu. Kesho tafuta wembe basi unyolewe, kunyoa hutoweza tena. Mjinga mmoja.
Tumbo langu. Tate nane.
Nilishakwambia jambo la ndoa ni jambo la kidini. Wewe unajifanya unakataa. Sasa unaona sasa Mungu anavyokupiga fimbo hiyo. Hiyo ni laana ya Mungu hiyo. Laana ya Mungu inakupiga hiyo. Usitupigie kelele sisi hapa.
Mama, mama, mbona unakuwa na roho mbaya kiasi hicho? Baba anaumwa, baada ya kumsaidia unamwongelea maneno ya kumkashifu.
Roho mbaya nini na wewe, hebu toka hapa. Wewe sema kukatalia usiolewe huyo. Laana hiyo.
Oh, hapa. Oh, tumbo langu. Ai. Oh, oh, oh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hali yako? Habari za tangu jana?
Nashukuru.
Kwema kabisa.
Kwema kwema.
Bwana, nashukuru kuja kunitembelea.
Naam.
Bwana, leo mimi nina furaha kubwa na nashukuru kunijia kabla sijakuletea salamu.
Naam. Naam.
Kama tulivyokaa kwenye kikao.
Kile cha juzi.
Kile kikao chetu cha juzi. Yule bwana mimi jana nimemtokea.
Naam.
Nikamwingilia kwake.
Naam.
Nikamkuta kwake.
Naam.
Yuko fofofo yeye na mke wake. Hapo hapo kwake usiku wa manane mimi.
Usiku wa manane.
Nimeingia.
Naam.
Bwana Musa anakoroma kama mtoto mchanga. Nilicheka sana. Nikacheka sana. Musa, wewe unajitia Shehe, unajitia ustadhi, umbea mwingi umekuzidi. Hapo unajitia kwamba una elimu kubwa ya kutushinda sisi Musa. Musa kitu gani wewe? Nikamchezea mpaka kiwango cha kusema niwachanganye yeye na mke wake. Nikaona huyu mke nisimuingize kwenye matatizo yangu na huyu bwana, nimwache kama alivyo. Nikampiga mabusu yule bwana, nikalichezea kisawa sawa. Huwezi kuwa
Hey.
yule bwana nikamnyanyua, nikampa dawa
Ameinywa.
akainywa vizuri tu sana. Nikamwambia sasa elimu yetu ya dunia ione, nakupa siku zako 4. Nilipomaliza kumpa dawa tu nikamlaza, naomba haya, katangaze tena kesho. Wewe si mtangazaji?
Huko duniani.
Ehe, nenda huko katangazie tena kila tunalolifanya.
Hivi huyo Musa ana ushehe gani? Sisi anatujua tuna elimu ya dunia na ya akhera.
Kabisa kabisa.
Yeye ana elimu ya kutumeza sisi.
Mimi nilishangaa sana yule bwana.
Kamgaragaze.
Zuia mwana.
Za hapa.
Salama, karibu.
Asante.
Afadhali hata shogangu ulivyokuja. Maana alikuwa nina kazi hapo ndani nikashindwa hata kuja huko, na ndio maana nikakupigia simu uje. Maana leo nikute shoga yangu, acha yamenifika hapa yani.
Matatizo gani? Mbona unanitisha tena?
Shoga yangu jana sikaja yule mama Fatuma.
Fatuma huyu wa pale chini.
Kaja shoga yangu. Kaja nimpe ushauri. Yule Fatuma si ataka kuolewa.
Unajua?
Sasa mume wake hataki. Kilichoniponza shoga yangu kumwambia kwamba msikilize mume wako. Dada, maneno alomtoka yule mwanamke. Hey, acha. Eti wajifanya na wewe mtu wa dini sana. Yaani maneno yamemtoka shoga yangu mpaka roho ikaa inaniuma. Unajua kuniuma? Roho imeniuma kiasi kwamba yani kulia natamani, kucheka natamani. Yaani sasa nikabaki tu nimedua.
Ndugu yangu, watu wengine sio wastaarabu. Kwa sababu yule mwanae mimi juzi alikuja pale akaniambia maneno kama hayo unaniambia wewe leo, lakini mimi sikumtia chumvi wala sukari, nilimwangalia tu hivi. Cha kumsihi nikamwambia huwezi kuolewa bila radhi ya wazazi wako, basi tukaagana akaondoka. Lakini na mimi ningetia neno basi angenikuta haya, maana angeenda mporomoshia mama yake maneno likaja kuwa timbwili pale kwetu. Mimi nikajua ile simu yako mwenzangu umechukua hivyo vijora vya sare.
Shoga yangu, hamna kijola cha sare, hamna mtandio, hamna sketi. Jambo lilolipata shoga yangu jana ndio hilo hapo. Ndio hata angemwambia maneno mabaya, eh? Maneno ya mazuri tu ya kumtii mumewe imekuwa kosa. Yaani utasema sio mtoto wa Kiislamu, utasema hamjui Mungu yule mwanamke. Yaani nimechoka. Sasa beef shonde shoga yako kaniwekea shonde. Mpaka nachoka.
Au na limemdodea huko, maana watu wote wameolewa, baki mimi na mwanae shoga yangu lakini tumebaki wawili. Sasa aona ngoja mtoe mwanae ili apate kuninanga vizuri mimi mtaani.
Ndio maana nikakupigia simu shoga yangu nije nikuelezee hayo maswala yaliyonitokea mimi.
Wewe mtoto wa Kiislamu bwana. Kakuwekea shonde kukutana naye msalimie, kaitikia hajaitikia basi atajua mwenyewe na Mungu wake.
Haya shoga yangu, maana hapo nina kazi hapo ndani ndo nazimalizia malizia. Haya basi.
Haya, ngoja niende, tutaonana.
Haya.
Haya.
Kuleta ujinga hapa. Mtu wewe umekunya huko ndani, mashuka yote yote robu robu kabisa. Twende! Amka! Twende! Usijifanye unaumwa serious. Hata kama huwezi inuka bwana wewe. Jikaze wewe, si mtu mzima wewe. Jikaze twende. Twende, twende, twende. Twende, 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 twende. Amka bwana. Sasa unataka kumfanyisha nani kazi hapa bwana wewe? Eh? Nani anataka kumpa hiyo kazi hapa? Nakuuliza. Haya twende, twende. Twende. Twende, twende, twende. Ikiwezekana tena upande pale juu na uende chooni ukanawe mwenyewe. Na ukirudi huko ufue yale mashuka. Pumbavu mkubwa wewe. Haya twende basi. Twende, twende, twende. Inuka bwana wewe, jikaze bwana. Mimi nitakuweza wapi wewe mtu mzima? Haya twende, twende. Mashuka yote kule ndugu yananuka kabisa mavi kabisa. Eh? Nikunyanyua mimi nakuweza kunyanyua wewe. Ulivyokuja kwa ndani utegemea nini? Mtu mzima unajinyanyia ovyo tu hapa. Twende huko. Twende ukajichambisha huko. Twende, twende. Wewe mwenyewe unavyofikiri kwamba nani atakuchambisha hapa? Inuka bwana, twende jikaze. Tena twende chooni kule, twende chooni ukanae mwenyewe. Nenda chooni ukanawe. Sio uweze, hebu inuka. Usitaki kusema siwezi, uweze kitu gani? Hebu twende huko. Uweze manake nini? Amka, amka. Jisaidie mwenyewe huko. Pumbavu. Unajinyea tu ndani mashuka yote yanuka mavi kule ndani kule. Wacha hapo hapo. Nakwambia hivi, ujiburuze mwenyewe uende kule ukajishambishe. Umesikia hivyo? Utaweza. Hiyo laana yako ya Mungu utaijua mwenyewe. Na mashuka yako yanakusubiri ndani kule. Hebu nipishe mimi usinipake mavi mimi. Mashuka yako kule ndani yanakusubiria kule. Ukimaliza kujichambisha kule, ukachukua mashuka uje uyafue hapa. Pumbavu wewe. Kwa fikira na hapa Mungu utamkomesha nayo nani? Utajikomesha nayo mwenyewe hiyo.
Mama, kwani unafanya hivyo?
Nimemfanya nini?